Power to become the children of God. So we are the born of God. Tumezaliwa na Mungu. Mungu ametuzaa katika Roho. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na mstari ule wa 5 na wa 6. Mungu ametuzaa katika Roho. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu. Na ili uwe mtoto, watu wote duniani ni watu wa Mungu. They are people of God, but not all people they are children of God. Amen. Unakuwa mtoto wa Mungu pale unapomwamini mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunafanyika watoto wa Mungu kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo wote hapa sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Maana ya pili ya mtoto tunasema ni mchanga kiroho. Sema mchanga kiroho. Sema mchanga kiroho. Mchanga kiroho. Kwa mfano akaja mtu hata leo hata kama ana miaka 70 akiokoka tunamweka kwenye kundi la mtoto kiroho. Na utoto sio tusi, ni nafasi nzuri inayoonyesha kwamba unakuwa. Kwa hiyo ni mtoto kwamba anakuwa, anaendelea. Na ndio maana Petro anasema kama watoto wachanga mliozaliwa leo, yatamanini maziwa ya nini? Ya akili yasiyogoshiwa, ili kwayo mpate kuukulia nini? Wokovu. Maanake hamwezi kukua isipokuwa mmekutana na hayo maziwa. Kwa hiyo kama utakutana na hayo maziwa utaendelea kuwa mtoto. Ukubwa wa kiroho, kukua kiroho, ukuaji wa kiroho haupimwi na muda wako wa wokovu. Kwamba niliokoka tokea 87, niliokoka tokea 90. Inawezekana umeokoka tokea 90, lakini bado ni mtoto kiroho. Kinacho determine kwamba wewe umekuwa kiroho ni kile ambacho umeingiza kwa muda ambao umeokoka. Amen. Maana ya tatu ya mtoto ni mtu ambaye yuko chini ya malezi ya mtu mwingine aliyemzidi kiroho. Amen. Kwa hiyo Pastor Ibrahim, maana yake unapokuwa chini ya Pastor Ibrahim, wewe anakuhesabu kama mtoto kwa sababu yeye yuko responsible kukulisha. Unajua kuna watu wanafikiri ili muite mtu baba anatakiwa na magari, anatakiwa. Kwa hiyo kuna vijana wetu wakiona watumishi wa Mungu wale maarufu nasema mimi kijana rafiki yangu mmoja akaongea cha ajabu sana. Anaambia, nikamuuliza wewe mlezi wako wa kiroho ni nani? Akaambia Kenneth Hagin. Marehemu Kenneth Hagin, mtu ambaye alishakufa muda mrefu. Ni kweli ni mtumishi wa Mungu mzuri, vitabu vyake vinaishi leo, video zake zinaishi, lakini is your father. Ukikosea nani anakuona? Sasa utatuambia msiniingilie, mimi baba yangu ni Kenneth Hagin, ameshafariki. Amen. Ni nani anakulea? Ni nani anakuchunga? Mtu anaweza kudumaa kiroho na asijue. Moja ya kitu ambacho kinafanya vitu vinakuwa vinadumaa, watu wanadumaa, ni kiburi. Yesu naamini Petro anasema hivi, Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi. God will exalt the humble. Amen. Exalt the humble. Hilo neno to exalt maana yake kuinua. Mungu anainua wanyenyekevu. Amen. Anainua kina nani? Wanyenyekevu.